Manka Chuga. Manka, mambo, ivute tu hiyo hiyo karibu yako.
Yes. Poa.
Kwa safi eh?
Niko safi kabisa.
Unajua nilivyomwona tofauti na ninavyoona vile vitu anavyofanya.
Afanani au?
Eh, kabisa. Vile vitu ambavyo naviona kule duniani ni tofauti na ninavyomuona.
Eh.
Nimependa lakini.
Mm.
Tuko naye hapa kwenye mastori ya asubuhi. Muda sio mrefu tunazungumza naye na
Chocho kwa chocho, chocho kwa chocho.
Tuko na Manka.
Manka Chuga.
Yes.
Na wakisema Manka tu wako wengi.
Yes, Manka Chuga.
Manka Chuga ndo ID yake hiyo.
Mm.
Tuko naye hapa na jambo ambalo tunataka sasa tuzungumze, twende moja kwa moja huko, ni kwenye swala zima la upande mzima wa mfumuko wa bei. Hasa nyie kwa upande wenu kuna duka la rejareja ndivyo,
Reja reja.
ambalo lina contain hivyo vitu, maana vinapatikana sijui sukari, maharage, sijui, yes.
Sukari, kila kitu yani, maharage, vitu vyote yani.
Mnavyokuwa mnaagiza bidhaa hizi mbalimbali, kwanza mnazipata ndani au mnaziagiza kutoka nje, na utaratibu unakuwaje? Kwa sababu imeonekana kwamba kipindi hiki ilipokuja swala zima la sera ya biashara huria ndo kidogo kama imeleta haya mambo yote ambayo sasa hivi tuna yajadili ya mfumuko wa bei kwenye bidhaa mbalimbali. Wakati mnaagiza au mnavyochukua mzigo, utaratibu huo unakuwaje?
Utaratibu labda nikiongelea kwa mimi mwenyewe binafsi, sababu kwenye biashara tuko tofauti. Kuna watu ambao ni wajasiriamali, yani wakulima, lakini pia baada ya kulima wanaweza wakauza wenyewe. Lakini kwa sisi ambao ili tuuze ni mpaka tukanunue. Labda niongelee hapo kwa sababu mimi ndo niko hapo.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunanunua. Tunanunua hapa hapa Tanzania kwenye maduka yetu ambao maduka ya jumla, afu sisi tunauza reja reja.
Okay. Okay. Sasa natamani nijue kwenye sehemu ambayo mnaenda kununua ndo bei ziko juu, ambayo inakuja kuwalazimu nyie mkileta bidhaa dukani au ukipeleka bidhaa dukani kwako na wewe uiongezee bei pale, na mnapataje faida? Kwa sababu tumemsikia Rais Mwinyi anasema kwamba wafanyabiashara kwa Zanzibar sasa amezungumzia wakubali wakati mwingine sio kila kitu wapate faida kupitia kwenye kile ambacho wanakuwa wanakinunua.
Mm. Yes.
Bei zinakuwa ziko juu sehemu ambako nyie mnachukua bidhaa na nyie inawalazimu kuja kupandisha, au bei iko constant, au uhitaji ni mkubwa zaidi kulingana na wakati huu.
Kusema kweli sasa hivi kumekuwa na changamoto ya mlipuko wa ongezeko la bei. Kwamba unaweza ukanunua bidhaa kwa kipindi hiki ikawa bei fulani, ukienda tena unakuta imepanda. Ama unaweza ukanunua bei fulani, kabla hujamaliza hata kuuza ule mzigo wako, bei tena inapanda. Unaona? Na kingine ambacho tunakutana nacho ni kwamba sisi ndio tunaowafesi wale ambao ni wateja wetu ambao ni wananchi wa kawaida ambao wanakuja kununua kwetu kwa ajili sasa ya matumizi ya nyumbani.
Ila kuna swali lingine linalozungumzwa kwamba mtu anaweza akawa na mzigo ndani, labda tuseme umeagiza zako mchele kutoka Magugu kwa mfano, ile stock haijaisha, iko bado ndani, lakini kule Magugu mchele umeshapanda bei, na wewe dukani unakuja unapandisha bei wakati bado mzigo huu uliununua mwanzo, ulinunua kwa bei labda ya tofauti na kipindi hiki. Kuna ukweli kuhusiana na hilo kiasi gani?
Ukweli upo. Ukweli upo kwa sababu kuna wakati unanunua mzigo unakuwa bado haujaisha, kule tena umepanda bei, kwa hiyo inabidi na wewe upandishe. Lakini kuna wakati unanunua mzigo kabla umenunua bei ya juu, kabla hujamaliza ule mzigo bei inashuka. Unaona? Kwa hiyo bei ikishuka wewe unapata hasara. Kwa hiyo nafikiri wafanyabiashara inabidi sasa tunacheza hapo.
Kwa maana yake kwa kifupi, hamko tayari kuhakikisha kwamba Watanzania au wananchi wa kawaida ambao mnawahudumia basi wapate kitu, kwa sababu kama stock uko nayo, kwa nini usiuze kwa ile bei ambayo umenunulia kwa kipindi hicho, hata kama kule imeshakwisha kuweza kupanda, basi mzigo si uko nao ndani, kwa nini usiuze kwa bei ile ile ili watu wapate yale mahitaji?
Mm.
Sasa hapo tunajua tunakuja kucompensate kwa pale ambapo labda mzigo unakuwa umeshuka wakati wewe umenunua bei ya juu.
Hapo wewe unapata hasara moja kwa moja. Huwezi tena kuuza bei ile kwamba wewe umenunua vile, lazima utaendana na soko jinsi lilivyo. Na mteja anayekuja kwako anajua kabisa kwamba hiki kitu sasa hivi ni shilingi fulani, sasa hivi kinauzwa hivi, kwa hiyo haiwezekani ukampandishia
Okay. Ukamshushia.
ukamshushia.